Okay, tumeshahamasishana vya kutosha na sasa itabidi tuzungumzie na wale ambao watataka kufanya huge project, kwa maana project kubwa kubwa kidogo, japo zinakuwa sio kubwa sana, ila kwa level ya makazi zinakuwa ni project kubwa kubwa kidogo. Of course, hapa unaweza kutazama ni majengo mawili katika kiwanja kimoja. Mpangilio ni superb kabisa, na juu ya kiwanja nitakuja kueleza hapa eneo lake linakuwa na ukubwa gani. Kwa hiyo stay here, usikimbie tu. Nikwambie tu ya kwamba kama ndio mara kwanza unajiunga hapa, basi hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kufikiwa na videos nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo wa kwako. Sasa hichi kiwanja kina mita 20 kwa urefu na upana ni mita 19 na tuweza kukaa majengo mawili. Aha. Majengo mawili of course, kiwanja kimegeuzwa of course, yes. Kiwanja kimegeuka, upana ndio mita 20, urefu ndio mita 19. Jengo moja la kwanza hapo ni jengo kubwa lina vyumba vitatu vya kulala hapo hapo. Vyumba hivyo vitatu, chumba kimoja ni master na vyumba viwili ni self, choo cha public, sebule, dining, jiko na store. Na jengo la pili lina chumba kimoja self, sawa. Alafu kuna chumba kimoja tena single na jiko la nje. Vile vile kuna sehemu ya kupatia chakula kwa mfano wa nje, aidha kupumzikia na hapo kupiga story na vitu kama hivyo. Vile vile kuna choo cha public kwa ajili ya wote. Sasa hichi ni choo cha public cha nje. Kumbuka kwenye zile ramani ambazo nimekuwa nikizizungumzia hapa, kila siku nilikuwa nazungumzia issue ya choo cha public. Choo cha public kinakuwa cha namna hii hapa, lazima kiwe nje ya jengo lako, kwa sababu sio kila anayeingia kwenye nyumba yako ana nia njema na wewe au na wote ambao mnaishi kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo hilo itabidi uliweke akilini na ulitambue, uweze kulizingatia kila unapokuwa unatamani kufanya ujenzi au unataka kufanya ujenzi. Sawa, juu ya mpangilio na muonekano, of course jengo limedesigniwa vizuri sana na linaonekana vizuri kwa namna yake, lakini kitu cha pekee ambacho nataka nikizungumzie hapa ambacho pengine kiweza kikakuongezea maarifa zaidi wewe ambaye unatazama ramani hii ni kwamba jengo la nje ambalo limeambatanishwa pia na choo cha public ni majengo ambayo yamehusishwa kwenye ukuta wa fence. Kwa hiyo sio lazima unapokuwa unajenga nyumba uache zile mita ambazo zinatakiwa ziachwe baada ya fence. Hiyo itategemea na ukubwa wa kiwanja chako, lakini kama kiwanja chako kitakuwa ni kidogo, unaweza ukatengeneza namna ya design kwa jengo ukuta wa nyuma ukabezi au ukategemea pia ukuta wa fence. Kwa hiyo ule ule ukuta wa fence ukatumika pia kama ukuta wa nyumba yako. Inawezekana. Kikubwa tu uwe na design ambayo imedesigniwa kwa namna hiyo hapo. Isije ikatokea kuna design nyingine unasema nataka ni attach ukutani, sometimes ikakuletea baadhi ya vitu ambavyo havitakuwa vizuri, either baadaye yaanze kukukwaza na jengo lako mwenyewe lisikufurahishe kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo iko hivyo. Na ukiweza kutazama hapa kwa muundo wa picha utakuja uelewe na uone ni nini ambacho mimi nakizungumzia hapa. Ninachokifanya kwanza na kuletea brief, then nije nikuonyeshe kwa muundo wa picha. Jengo kubwa linatumia jumla ya tofali 3500 za blocks, ikiwa jengo dogo linatumia jengo dogo pamoja na yani inamaanisha hii jengo ya chumba kimoja self, sebule, chumba kimoja self, chumba single na sehemu ya kulia chakula pamoja na jiko inatumia jumla ya tofali 1000 na choo chake ni cha public kile kinatumia jumla ya tofali 300. Sasa 1300 ukijumlisha 3500 nafikia hapo unapata almost kwenye 4800. Of course jumla ya tofali zitakazotumika kwenye huu ujenzi. Ile ya tofali za fence zenyewe sitazihusisha sana kwa sababu itategemea na aina ya fence ambayo utakayotaka kuitumia. Aha, hivyo ndivyo ambavyo naweza nikasema. Lakini pia ili jengo kubwa lina jumla ya bati 100 za futi 10, ikiwa jengo dogo, ili jengo dogo plus na lile la chooni, jumla ya bati zinazolala hapo juu ni bati 17. Sawa. Unaona muonekano wa hili jengo namna ambavyo linaonekana. Ukuta huu umetumika kwenye hili jengo la nje ni ukuta pia ambao umetumika pia kama ukuta wa fence. Yote inaonekana vizuri sana na linapendeza. Of course mtu akiwa kwa nje ya jengo anaweza kaona kwamba jengo hili lina fence ndefu, lakini kwa ndani ni nyumba ambayo tayari inakwenda kuserve, inafanya vitu ambavyo vinasaidiana na jengo kubwa. Sio lazima kila mgeni anayekuja umfikishie ndani ya jengo ambalo wewe unaishi. Ni mbaya sana kwa sababu sio kila anayeingia ndani kwako basi ana nia njema na wale ambao mnaishi humo ndani. Kuna wengine wanakuja kuanza mipango ya kutimiza ubaya kwenye nyumba yako. Kwa hiyo unatakiwa kudefense na kuwa makini sana juu ya hilo hapo. Niko hapa kuhakikisha kwamba ninakupa update, lakini pia nikukumbushe tu ya kwamba kama unaua unatumia mtandao wa TikTok kila siku kuanzia saa 2 kamili tunakuwa live. Kwa hiyo sogea hapo, utauliza maswali yako na yote yatajibiwa vizuri tu bila shaka ya aina yote ile pale. Ramani kama hizi utazipata mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Nenda huko, tutafute huko, tu follow, then anza kuenjoy na kufuatilia makala zetu huko. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.